Mwisho chapter number 3 and the verse 1, because the Bible says that the last days, very last days will come. Nyakati za mwisho itakuwa na nyakati za hatari. Second Timothy, hii imenipea wakati unasoma hiyo. Wa Timotheo wa pili, kipara shenta kumpatia haraka.
Mstari wa
Hiyo ni nini? Nisaidie kabisa kubalance. Second Timothy chapter 3 and verse 1. Hiyo sauti si nzuri kijana wangu. Inasemaje nabii?
Lakini ufahamu neno hili
Lakini ufahamu kanisa neno hili
ya kuwa siku za mwisho
ya kuwa siku za mwisho
kutakuwako nyakati za hatari.
kuna kuweko number 1, nyakati za hatari, last days, there will be perilous period.
Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mama Kilo, you find that it's like you Matodi, yani unapata ni kama wewe ndio uko na benefit ya haya maisha. Unaweza ukaona yani tapepo ndio wailite maisha, watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko nini?
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu wenyewe,
Wenye namba 3, watu wenye kujisifu, yani wewe wana mundu wa bitterness, pengine utapata huyu mtu ni yeye wa kujisifu, ni yeye wa kuona pia la malashali ya balodia.
wenye kiburi.
Wenye kiburi, pride, yani mitu yongezeia mwana utu anakuwa mundu ngwe lady atake sana sana.
Amen.
Wenye nini? Kiburi,
Wenye kutukana.
wenye kutukana, yani andu manake ate ngino zikiate kikamba kila kituku kaidi ya mundu na kuiwa yake kuma mwana agi. Kuna mtu anaweza akakutusi, yani umuta utaiki tangwa. Mimi nakwambia leo nakufunza, mtu aseme amen.
Amen.
Maana ni roho, maana amebeba roho ya bitterness na anaona atakapokutusi ile bitterness itaondoka, kumbe atakuwa ameongezea ile bitterness. Mtu mmoja anisaidie na amina nzuri.
Amen.
Kuna para wenye kufanya nini? Rudia mami.
Wenye kutukana.
Wenye kutukana, yani kwa kututu maukamu. Hana ilokuma kuma iwo au makikamba kama tani anakutusi vibaya. Na huyo mtu Jumapili nampara na kitambaa nimekaa kiti ya mbele kwa madhabahu. Mtu wa manaki abengi lakini mkija baadhi la sia mesande. Maskini unazorela nini? Thank you very much. Hallelujah.
Amen.
Nani aliwahi kusiwa kikamba ile mbaya? Haya mambo wa umma tambonya koko. Wa umma kaumeka. Angeli nzi ya dai ni mume. Alaka zaini zika kumite. Hadi unatusiwa. Wale kufanya nini?
Wasiotii wazazi wao,
Wasiotii wazazi wao. Yaani mwana huyu mkule kule mbele ya jacho mwachuzu. Sio tu mmoja. Mwana atumwa. Niona nini kanena hii microphone. Mbona zilikuwa wenye kufanya nini?
Wasiotii wazazi wao,
Wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani.
wasio na shukrani,
Pendo ama zaidi unaoka unaomkuwa na mwongo, ananga shukrani kabisa. Naongeza kwanza ona hapo sauti kwa muziki uona hata yani hana shukrani, hata utende nini pasashedi, hata umfanyie nini, hata waikuwa, maana kuna kitu alifungia kwa roho yake.